Karibu, ni wakati mzuri kutazama runinga ya TFF katika wiki hii, na mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Karibu sana. Na moja kwa moja tuanzie kwenye miradi mikubwa ambayo inajengwa na TFF Kigamboni Dar es Salaam pamoja na Mnyanjani pale Tanga, ambako awamu ya kwanza ikiwa inaelekea kukamilika. Na katika sehemu ya viwanja, awamu ya kwanza ikianza na viwanja viwili katika kila eneo, kwa maana ya Kigamboni kukiwa na viwanja viwili, mmoja wa nyasi bandia na mwingine wa nyasi asili, lakini Mnyanjani pale Tanga vile vile nako kukiwa na viwanja viwili katika awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza Kigamboni tayari nyasi asili zimekwisha pandwa aina ya Bermuda, lakini pia katika upande mwingine ambao ni wa nyasi bandia nao tayari zimekwisha anza kutandikwa na zikiwa zinakwenda kukamilika. Injinia Celestine Kazoba anatueleza zaidi kuhusiana na namna mambo yanavyokwenda katika miradi hiyo inayojengwa na TFF.
Hili ni eneo la Kigamboni ambako ujenzi wa kituo cha ufundi ukiwa unaendelea, lakini ikiwa ni awamu ya kwanza na tayari uwanja wa nyasi bandia kapeti limeanza kutandikwa, wakati kwenye nyasi za asili nako nyasi zikiwa zimekwisha pandwa, kama ambavyo unaona shughuli zikiwa zinaendelea hapa Kigamboni. Lakini nipo na Engineer Celestine Kazoba ambaye atatuambia kuhusiana na swala zima la utandikaji wa carpet pamoja na nyasi asili. Zoezi hili ambalo limeanza linachukua muda gani?
Nashukuru mtangazaji kunipa nafasi ya kuweza kutoa kidogo ambacho tunakijua. Kwanza, hii kazi kama mkandarasi alivyosema itachukua muda wa wiki 2. Kwa sasa tangu wameanza wamechukua siku 4 na tunaona wameshamaliza nusu ya kazi, na wanategemea kutandaza kwanza kutachukua wiki 2, na kati ya wiki 2 zoezi zima la kumalizia kuweka alama, kuweka magori, kuweka vitu vyote ambavyo vinahitajika katika uwanja huu wa bandia utakuwa umekamilika. Na baada ya hapo tutaendelea zoezi jingine kule Tanga ambako tuna zoezi kama hili hapo. Nashukuru sana.
Na hiyo ni kwa upande wa nyasi bandia.
Hiyo ni kwa upande wa nyasi bandia. Kama mnavyojua, tuna kiwanja kingine ambacho ni nyasi zetu za kawaida ambazo ukiangalia kwa upande wa kulia utaona kwamba pameshakamilika na sehemu yenyewe imeshapandwa mbegu aina ya Bermuda, na unaweza ukaona kwamba sasa wanaendelea kumwagilia usiku na mchana kuhakikisha kwamba mbegu zinatoka na hatima yake tunakuwa na uwanja wa nyasi za kawaida.
Na nyasi za kawaida zenyewe zinachukua muda gani mpaka kutoka
Kutoka wataalamu wanasema siku 30 hadi 45. Siku 30 au 45 zitakuwa zimeshafikia kiasi ambayo inaweza ikatoka na mkaziona kama inavyotakavyoziona.
na kuanza kutumika, kwa maana zimeshachipua na kushamiri vizuri?
Kuanza kutumika na kushamiri, walisema inaweza ikachukua siku 60 na kuendelea, kwa sababu itabidi wamwagilie kila wakati, zifikie hatua fulani waanze kuzipunguza, na wakishazifunguza zitakuwa katika nafasi ya kuweza kutumika. Lakini kwa sasa kitu kikubwa wanachofanya ni kuhakikisha kwamba zinatoka chini ya ardhi hayo majani, na hatima yake wanaanza kuendelea kuyamwagilia, na hatima yake watafikia hatua ambao wataanza kuyakata yafikie katika level inayotakiwa ili iwe tayari kwa ajili ya kawaida. Inaweza ikachukua siku 45 au 60, lakini tunajua kwamba kulingana na spidi walionayo, kulingana na umwagiliaji wa maji, hiyo inaweza ikapungua kidogo.
Naam, hayo yakiwa ni katika miradi hiyo ya TFF Dar es Salaam Kigamboni, carpet likiwa tayari limekwisha tandikwa, lakini pia nyasi za asili zikiwa tayari zimekwisha pandwa. Sasa baada ya zoezi la Kigamboni itaelekea pale Mnyanjani Tanga.
Tuondoke kwenye hilo sasa, tuelekee moja kwa moja kutazama jambo jingine katika wiki hii ambako shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesaini mkataba mwingine na benki ya NBC, na mkataba huu ukiwa umejikita zaidi katika masuala ya bima ya afya pamoja na bima ya maisha. Hafla ambayo imefanyika Hyatt Hotel, tutazame ni namna gani ambavyo mkataba huu utanufaisha klabu za ligi kuu, wachezaji pamoja na familia zao pamoja na waajiriwa wengine. Hebu tutazame namna gani mambo yalikuwa na tupate kwa undani zaidi ni nini ambacho kimo ndani ya mkataba huo.
Baada ya uwekezaji wetu mkubwa wa zaidi ya shilingi bilioni 9 kama mdhamini mkuu wa ligi ya soka Tanzania, leo benki ya NBC tumeamua kupiga hatua mbele zaidi kwa kutoa bima kwa zaidi ya wachezaji 640 wanaoshiriki ligi kuu ya NBC, wale walio katika benchi za ufundi za klabu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC pamoja na familia zao. Bima hii maalum ni muunganiko wa bima za afya na maisha, na ni bima tutakazozitoa kwa ushirikiano na washirika wetu ambao ni makampuni ya bima ya Sanlam na Britam, kampuni zilizobobea kwenye masuala ya bima. Na hii leo tunayo furaha kwamba wakurugenzi wakuu wa makampuni haya tunao mbele yetu. Kama nilivyosema awali, bima hii ina lengo la kuwagusa wachezaji wale walio katika mabenchi ya ufundi wa vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC, lakini vile vile bima hii itatolewa kwa familia za wahusika wote, yaani baba, mama na watoto wawili. Faida za bima hii ni kama ifuatavyo. Mosi, kuwapa wachezaji uhuru wa kuonesha vipaji vyao bila ya uoga wa kutopata matibabu bora pindi watakapoumia. Lakini pili ni kuwapa wachezaji uwezo wa kupata matibabu yaliyo bora ndani na nje ya Tanzania pale itakapobidi. Upatikanaji wa mafao ya kipato endapo mhusika atapata majeraha ya kudumu ama kupoteza maisha. Na mwisho, fao la kiinua mgongo cha kujikimu kwa watakaopata ajali na kushindwa kuendelea na mchezo wa soka. Baadhi ya maeneo ambayo bima hii itahusisha ni kama ifuatavyo, lakini niseme tu kwamba wataalamu watayaainisha vizuri zaidi, ila kwa leo nipende kuainisha maeneo machache kama ifuatavyo. Kwanza, bima hii italipia gharama za kulazwa Hospitali ama wodini, gharama za kulipia ajali, huduma za intensive care unit ama ICU, gharama za upasuaji pale inapobidi, mazoezi maalum ya viungo, huduma za kujifungua. Kama nilivyosema, bima hii itazihusu pia familia za wachezaji na walio katika mabenchi ya ufundi. Kwa hiyo fao la huduma za kujifungua pamoja na matibabu kwa watoto na mengineyo. Ndugu wageni waalikwa, moja ya eneo tulilolitazama kwa umakini zaidi ni hili eneo la bima ya maisha, hususan mafao kwa wachezaji endapo watapatwa na majanga au ajali zitakazowazuia kuendelea kucheza mpira. Hivyo katika eneo hili la bima ya maisha tumeweka mafao yafuatayo. Kwanza, endapo mhusika akipatwa na ugonjwa wa kudumu utakaomzuia kucheza mpira ama kuhudumu katika timu yake, tumeandaa mafao kati ya shilingi milioni 3 hadi milioni 30. Pili, ikitokea mchezaji amepata ulemavu wa kudumu utokanao na ajali ama majanga, fao lake litakuwa kati ya shilingi milioni 10 hadi shilingi milioni 100. Na endapo itatokea kifo kwa mhusika kutokana na ama ajali ama maradhi mengine, fao lake ni kati ya shilingi milioni 10 hadi shilingi milioni 100, fao ambalo litatolewa kwa familia ya mhusika.
Ni mara ya kwanza kwa mdhamini mkuu wa ligi ambaye ni NBC kuja na mpango wa aina hii katika historia ya mpira wetu. Hii inadhihirisha tu kwamba sio mdhamini, ni mshirika, partner. Na kwa maono yangu mimi nadhani tutafanya makubwa zaidi. Lakini pia niwashukuru wakurugenzi wa Sanlam na Britam na Sanlam, bosi wangu rais wa CAF alinigusia akaniambia ana mkono wake hapa. Kwa hiyo nadhani pia haya mazungumzo yenu yatanipa na mimi heshima kwa bosi wangu, angalau kwamba natekeleza masuala ya mpira, lakini pia nimemgusa naye kibiashara. Asanteni sana ndugu zangu wa Britam na Sanlam. Nadhani sio mara ya kwanza, tufungue mazungumzo, tuangalie tunaenda mbele zaidi kuhakikisha kwamba haya tunayofanya kwa wachezaji basi tuyafanye kwa jamii zetu ambazo zinahusika na mpira kwa pamoja, ili tuweze kuonyesha njia. Hili tukio tunalolifanya linaonyesha ligi yetu inazidi kuwa professional. Huwa nikizungumza saa nyingine ndugu zangu waandishi wa habari wananigonga gonga, lakini jamani, hivi leo hapa tumekaa tunasaini makubaliano yao ya maisha yao, hatima yao ya ligi kuu, halafu mchezaji wa ligi kuu anaonekana kwenye ndondo. Sio ndondo ya Shafii peke yake, ndondo nyingine yoyote. Hatujakataa ndondo, lakini je, atakapokwenda kuumia kule kwenye ndondo, makubaliano yetu yanasemaje? Ndio maana kumeambiwa kuna elimu itatolewa ili iweze kusaidia tufahamu na jamii. Lakini waandishi wa habari mliokuwepo hapa, tunaomba kwanza, hebu muwe na changamoto, wenyewe mpeane changamoto.
Kwamba hili swala sasa hivi tunavyoenda hivyo, tuna haja, tunahitaji ndondo, hatukatai. Ndondo nzuri inatusaidia na admit hilo, lakini tunaenda sasa huku basi Britam na Sanlam wale wanaoanzisha ndondo wakiwaita kule, heri inshallah kwamba na nyinyi mmepanua biashara, lakini na sisi tumepanua wigo. Kwa hiyo angalau yachezwe mashindano ambayo yanatupa tija, lakini ambayo yanawalinda wachezaji kama ambavyo leo imetokea hapa. Tumekaa hapa, mkurugenzi wa NBC, rais wa TFF, Sanlam, waheshimiwa wabunge, tuko hapa. Ni vitu ambavyo mimi na hakika kabisa, na nadhani kuna wawakilishi pia wa vilabu vya ligi kuu wako hapa. Samanini mniwe radhi, lakini nafahamu kwamba mko hapa. Nimemwona ndugu yangu Masau Bwire kule nikamkumbuka kwamba wako hapa. Kwa hiyo jamani, tusaidiane hili. Mpango huu umefanikiwa na umefanikishwa na benki ambayo ndio mdhamini mkuu wa ligi kuu kupitia bodi ya ligi kuu, na uwepo wa mpango huu ni kuhakikisha kwamba malipo ya ada premium zinalipika kwa urahisi. Tutadeduct at source kabla ya kwenda huko, ni vizuri zaidi. Tutapeleka return tuonyeshe kwamba kiasi hiki kimekatwa kwa ajili ya hili. Lakini pia tunajua wachezaji baadhi yao wana bima kutokana na bima za matibabu, kutokana na mishahara yao, na wanachangia kwenye mifuko ya kijamii. Tutakwenda mbali zaidi. Hili la bima ni takwa la kikanuni ya ligi kuu. Kwa hiyo tutakwenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba tunasimamia basi, kwa sababu tuna uhakika wa mishahara, ile mishahara inayopatikana basi nayo iende kwenye wachezaji wao wana mifuko, waende wakachangia kwenye mifuko kule, ili ikiwezekana kila sehemu wawe wamewekeza, hata wanapostaafu basi wanakuwa au kama kuna jambo lolote linatokea basi hamna wa kupoteza. Napenda kusisitiza kuwa huu si udhamini bali ni makubaliano kwa ajili ya ustawi wa wachezaji wetu na matechnical bench yao, ili washindane bila hofu, na wale watakaopata majanga basi iwepo fidia kwa ajili yao. Kwa hiyo tayari wachezaji wetu watacheza kwa amani. Watacheza kwa amani, lakini tutakuja tutaangalia, kumekuwa na changamoto pia nyingine za wachezaji saa nyingine wanaumia kwenye timu za taifa. Kuna haja ya kupeleka matibabu, wengine wanalazimika wakapata matibabu nje. Unakuta kunakuwa na kutupiana mpira kati ya TFF, baadaye sana TFF tunaingia tunaamua kugharimia kuwasafirisha wachezaji. Kwa hiyo pia tutakuja tuangalie katika vipengele hivyo kama anahitajika kwenda kupata matibabu nje. Lakini kwa sababu tumeshaanza, najua tutaendelea na mambo mengine makubwa. Nimalizie kwa kusema kuwa TFF itaendelea kushirikiana na wadau wake wote, akiwemo namba moja serikali na wadhamini na taasisi mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa miguu nchini. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki.
Naam, hayo ni kwenye hafla ya mkataba wa bima ya afya na bima ya maisha TFF na NBC wakisaini kwa klabu hizo za ligi kuu, wachezaji pamoja na familia zao na waajiriwa wengine. Tuondoke kwenye hilo sasa, tuelekee kwenye jambo jingine ambako ligi ya mabingwa wa mkoa RCL 2022 ikiwa inaendelea Moshi Kilimanjaro, ambako sasa hatua ya makundi inakamilika kuelekea nusu fainali na baadaye fainali kuweza kumpata bingwa wa RCL, lakini pia nani ambaye anapanda daraja. Tujiunge na mwenzetu Glory Swai ambaye ana taarifa zaidi.
Karibu Kilimanjaro, karibu RCL 2022. Siku ya tarehe 25 ya mwezi Machi 2022 ndiyo siku ambayo mechi za fainali za ligi ya mabingwa wa mikoa maarufu kama RCL zilianza kurindima katika mkoa wa Kilimanjaro katika dimba la Limpopo TPC.
Ni timu takribani 8 zikichuana vikali ili kupata nafasi ya kupanda kushiriki First League ama ligi daraja la pili kama vile ilivyokuwa ikifahamika hapo awali. Timu hizo zilizofanya vizuri hatua ya makundi ni Stand United ya Shinyanga, Nzega United ya Tabora, Kasulu United ya Kigoma, City Gold kutokea Mbeya, Gold City ya Geita, TMA Stars kutokea Arusha, Silent Ocean ya jijini Dar es Salaam pamoja na TRA Stars wazee wa mapato kutokea mkoani Kilimanjaro. Basi twende tukajionee jinsi mambo yalivyokuwa siku ya mechi ya ufunguzi iliyowakutanisha timu mwenyeji TRA dhidi ya Stand United kutokea Shinyanga, ambapo mwenyeji TRA aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1. Baada ya michezo kumalizika siku ya kwanza, tulipata wasaa wa kuzungumza na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia, ambaye naye alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tuwashukuru uongozi wa kiwanda cha sukari cha TPC kwa kuweza kutupatia uwanja, lakini pia na huduma nyingine ambazo wanatupatia kwa watendaji wetu wa ligi hii. Wito wangu ni kwamba vilabu vyote vilivyokuja kushiriki mashindano haya vihakikishe kwamba vinafuata taratibu. Sisi kama shirikisho tumejipanga kuhakikisha kwamba anayestahili ndio aweze kupata ushindi. Kwa hiyo ni vizuri tu, lakini pia niwaombe wakazi wa mji wa Moshi, hasa eneo hili la TPC, waweze kujitokeza kwa wingi timu zinapocheza, lakini pia na viongozi wa vilabu mbalimbali waje waweze kuangalia na makocha vipaji ambavyo vipo. Sisi TFF pia kuna timu yetu inaangalia wachezaji ambao tunaweza tukaona kwamba wanaweza wakatumika katika timu zetu za taifa.
Basi michezo mingine ya hatua za fainali ikaendelea kwa siku tofauti tofauti, ambapo mechi zote zilionyesha ushindani wa hali ya juu. Dakika 90 za jasho na damu, nguvu na akili, mbinu na weledi, kasi na umakini zilionekana katika uwanja wa Limpopo TPC. Zikiwa zimebaki mechi chache ili tuweze kufahamu ni timu gani zitatinga hatua ya nusu fainali, tulipata wasaa wa kuzungumza na makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano James Muhagama.
Mashindano yamekuwa mashindano bora kabisa toka kwenye makundi na zimetoka timu bora kabisa ambazo zitakiwa kuja hapa, na kama tunavyoona ushindani ulivyo, manake tafsiri yake ni kwamba tumetoka na timu bora katika makundi. Ndio maana hapa kiupinzani upinzani umekuwa hali ya juu kwa sababu kuna timu bora kabisa. Kwa hiyo kwa maana ya tathmini ya sisi kama shirikisho tunaendelea au tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Na je, unaona utofauti gani ambao upo katika mashindano yaliyopita na mashindano ya sasa ya 2022?
Kimsingi tofauti zipo kwa sababu kila shindano kunakuwa na changamoto. Ukitoa mashindano ya 20 na 21 na sasa hivi tunaelekea 22, kumekuwa na changamoto ambazo sisi kama shirikisho tumekuwa tukizifanyia kazi. Kwanza tumekuwa tukijua sababu ya changamoto. Baada ya kupata sababu, basi kwa zile sababu ambazo changamoto ambazo zimeweza kutatulika katika kwa wakati ule tumekuwa tukizifanyia kazi, lakini kwa zile changamoto ambazo zimeonekana kipindi cha mashindano ambacho haziwezi kutatulika kwa kipindi kile, basi sisi tunachukua ile fursa kuja kutatua katika mashindano yanayofuata. Ndio maana leo unakuta shindano letu hili lingine kwa mara nyingine tumeenda mpaka hapa tulikofika, hujakuta matatizo yote, kila timu inapambana kwa wakati wake. Kwa hiyo kimsingi binafsi kwa niaba ya shirikisho nashukuru sana kwa jinsi tunavyokwenda. Yes.
Sawa, zimebaki mechi chache kuelekea katika nusu fainali. Vipi ushindani wa timu shiriki unauonaje?
Ya, ushindani ni mkubwa, wote tunaona ushindani ni mkubwa kwa sababu mpaka hivi ninavyoongea na wewe saizi ni kwamba tunaelekea kwenye hatua ya makundi, kumaliza hatua ya makundi. Katika timu zote 8 ni timu moja tu ambayo tayari imeshajihakikishia. Maana yake nini? Maana yake hii inaonyesha kabisa kwamba kuna ushindano wa hali ya juu. Maana yake pia mechi za kesho, ukitoa mechi ya leo lakini na mechi za kesho zote, kwa timu zote 4 zina nafasi. Hii inaashiria kabisa kwamba ushindani upo wa hali ya juu. Kwa hiyo na hili ndio jambo ambalo sisi kama shirikisho tumekuwa tukilisisitiza sana na kukazia ile kauli yetu, play fair, be positive.
And be positive. Yeah.
Hii ndio maana halisi ya kauli mbiu hiyo, kwamba watu wanacheza very fair, mtu anafungwa analizika, mtu anafunga analizika.
Swali linabaki kuwa moja, nani atakuwa bingwa wa RCL 2022? Maana mwaka 2021 alikuwa Copco Veterani kutokea Mwanza. Tutaendelea kukujuza hayo na mengine mengi kutokea hapa hapa TFF TV. Naitwa Glory Swai, tukutane tena wiki ijayo.
Naam, asante Glory Swai kwa taarifa hizo za RCL. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha TFF TV wiki hii. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, wenzangu ambao wameshiriki ni Glory Swai, Innocent Okama producer wa kipindi, pamoja na Hakimu Mikdadi. Asante, wiki nyingine tena tutakutana hapa.